Moja nilipoona kikosi chao kinatangazwa, nikajaribu kutizama kikosi chao kile kilichoanza dhidi ya Young Africans mechi ile ya Zanzibar na dhidi ya mechi hii, nikagundua wana mabadiliko makubwa sana, na mabadiliko hayo yanaanzia kuanzia kwenye eneo la golini.
Golini,
Masalanga alikuwa anacheza badala ya Metacha, lakini Mkumbo alikuwa yuko pale. Andre ni kikosi ambacho kilichopita, walikuwa na Andre, walikuwa na Imoro, walikuwa na Kennedy Juma, walikuwa wana Trabitra, wana Damaro, wana Khalid, lakini Keyekeh, Arthur Tchakei pamoja na Rupia. Hicho ndio kikosi ambacho kilikuwa kimeanza kwenye mechi ya kwanza. Lakini ukitizama mechi hii ambao waliocheza leo, Masalanga, Mkumbo, Gadiel, Asink, hao walikuwa ni wachezaji wapya kwenye kikosi hichi kulingana na mechi ambao walicheza na Young Africans ya mwisho. Damaro aliingia kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi iliyopita kwa maana ya kuwepo Nation kuwepo katika mechi iliyopita, lakini leo hii ameanza. Khalid yeye alikuwepo katika kikosi kilichopita. Mtabigwa ni miongoni mwa maingizo mapya. Adebayo alikuwepo, hakuwepo, hakuwepo.
Hakuwepo, ameingia dirisha dogo.
Serge Poku ni mgeni pia, anaingia kwenye kundi la wageni. Pale mbele alikuwepo Rupia peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona
Na nani huyu aliyeingia pia kipindi cha pili huyo?
achana na hao watu walioanza kipindi cha pili. Mimi naongelea ile first 11 iliyoanza hapa, ina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na ile mechi ya kwanza.
Okay. Wale okay.
Hii mechi ya pili ambayo wamecheza leo haikuwa na ushindani huu ambao mimi niliutarajia kutoka kwenye ubora wa Singida ninaowafahamu na Young Africans ninavyowafahamu.
Kama mechi ya kwanza.
Kiukweli somehow nimekuwa disappointed, ingawa na wasifu Yanga kwa kuchukua hiyo advantage na kuweza kupata matokeo. Mabadiliko ambayo Singida wameyafanya yaliwafanya Young Africans dakika 45 za kwanza wakauchukua mchezo na wakawa wanafanya wanavyotaka. Magoli ambayo Young Africans wamefunga, kuna goli ambalo unaweza ukasema kwamba hili ni goli la timu na hili ni goli la mtu mwenyewe. Kwa mfano goli alilofunga Clement Mzize, lile ni goli linafungwa na mshambuliaji ambaye anajua kufuatilia nyendo za matukio uwanjani.
Clement Mzize.
Hata eneo ambalo aliamua kustrike ni eneo ambalo ameamua kuforce, angeweza kupata majeraha. Kwa hiyo unaweza ukamsifu mfungaji. Defensive wise hawa Singida walikuwa wana makosa mengi sana leo kipindi cha kwanza, ambayo Young Africans wangekuwa makini wangeweza kutumia ule mwanya wakapata hata goli 4 kipindi cha kwanza. Na hayo mabadiliko ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao, sikujua lengo la mwalimu, lakini inasikitisha ukiwatizama jinsi ambavyo wana uwekezaji mkubwa na kile ambacho wamekipanga. Unaweza ukawa umesajili wachezaji wazuri, lakini uchaguzi wa mwalimu kuelekea kwenye huu mchezo maswali yanakuwa mengi sana kuliko majibu. Una Trabitra ambaye ni beki pase kabisa katika eneo la nyuma pale kama kitasa, unamweka benchi alafu unamchezesha yule Morris Chuku, mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo na sijawahi kumuona akiwa anacheza kwenye ile eneo la ulinzi. Acheze dhidi ya kina Pacome, acheze dhidi ya kina Mzize, acheze dhidi ya kina Aziz Ki, ni kujitakia matatizo. Na Young Africans wameweza kuchukua hiyo advantage wakaweza kupata matokeo ambayo waliweza tu kuyalinda kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili at least tuliwaona Singida ambao nilikuwa nawatarajia. Walikuwa na hatari, movement zao, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa timu kuflow, ile kuonana kwa maana ya kupigana pasi ulikuwa unaonekana.
Pasi ya.
Na matokeo kipindi cha kwanza kwa sababu hayakuwa upande wao, matokeo kipindi cha pili wakapata matokeo, wakapata goli, japokuwa muda ulikuwa tayari umeshakwenda. Una mtu kama Jonathan Sowah ambaye ni mchezaji toka amekuja ameweza kujipambanua kwa kufunga kila mchezo, lakini ameanzia benchi. Mwalimu ndo anajua siri kwa nini amemweka benchi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Singida kama wamepoteza, labda wajilaumu wao na sababu ambazo walikuwa nazo kwa kuweka wachezaji wazuri benchi. Young Africans ni wapongeze kwa kutumia advantage ya ubovu wa mpinzani katika hususan kipindi cha kwanza kwa kuweza kupata matokeo ambayo yamewapa pointi 3. Ulikuwa ni mchezo mzuri japokuwa haujafika katika level ambayo mimi nilikuwa ninatarajia kulingana na uwekezaji ambao nimeuona kwenye timu zote mbili.
Kennedy, katika hayo ambayo ameyazungumza Deogratias, nilikuwa najaribu kuangalia, inawezekana mwalimu kuna namna ambavyo bado hajapata ile first 11 yake kwa hizi siku za karibuni, kwa sababu utakumbuka kabla ya yeye, namzungumzia mwalimu wa sasa wa Singida ambaye leo amesimama kwenye bench. Tukumbuka nadhani unaweza kuwa ni mchezo wa pili au wa tatu, sina hakika sana, kwa sababu aliokuwepo na teams ndio huyu kaenda Yanga.
Na huyu
Huyu aliokuwepo na teams ndio.
Ouma amekuja muda baada ya huyu mwalimu wa Milod alivyoondoka.
Ndo akachukua.
Ouma ameingia straight Na katika huo muda alioingia ameshasimamia mechi karibia 3-4.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa hizi siku za karibuni inawezekana bado hajapata kikosi cha kwanza. Najaribu kuangalia kikosi cha mwisho ambacho kimecheza na JKT Tanzania na kupata matokeo. Golikipa alikuwa Amos, wakati leo golikipa amekuwa Masalanga. Unaweza ukaona hivyo eh? Lakini kuna wachezaji kama Ande, Imoro, Asinki na Kennedy ambao hawa bila shaka walikuwa ndio backline ile ambayo inasimama kuzuia. Ambapo leo unakuja kuona katika hichi kikosi ambacho kimeanza mbele ya Yanga Afrika, yupo Mkumbo, Gadieri, Asink, Dimaro. Nation kwenye kikosi cha JKT Tanzania, anajaribu kuangalia hapa, alikuwepo kwenye kikosi. Chuku alikuwepo kwenye kikosi, Asinki alikuwepo kwenye kikosi, ambao hao ni wachezaji ambao wameanza leo. Huyu Mtabigwa alikuwepo kwenye kikosi, akuwepo, alianzia bench. Wachezaji kama Rupia alianza na Pok pia alianza katika mchezo kikosi cha mwisho ambacho JKT walipoteza mbele ya Singida Big Stars, lakini Soa alicheza kile kikosi ambacho kilianza leo, ameanzia bench, lakini kikosi hicho hicho pia Lianga alicheza leo hajacheza. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna huyu mwalimu pengine labda bado hajapata uhakika wa nani anastahili kuanza na bado labda anajaribu kubadilisha badilisha, na mara nyingi tumekuwa tukisema hapa ama sio Mari ama Deo kwamba kuna namna pengine labda ile klabu ina wachezaji lakini haina timu. Nafikiri kuna kauli ambazo zishawahi kusikika zikisemwa hapa. Sasa inawezekana hiyo pia ikawa ni changamoto ya hiki ambacho anakielezea Deogratias kwamba kuna namna ambavyo anajaribu kuona ingia toka za wachezaji zinakuwa kama too much, labda ni katika mwendelezo wa kujitafuta.
Okay. Haya bana, Yanga Afrika anapata matokeo ya bao 2-1. Bao alilofungwa Djigui Diarra ni moja, alikuwa niko na watu wakawa wanatupa maneno kuhusiana na lile bao ambalo alifungwa kwamba lilikuwa ni jepesi sana kwa Soa. Baada ya kupigwa cross ile aliudaka mpira ambao kama aliusogeza kwa mbele, ambao anakuja Soa anauchukua anaweka mpira kwenye kamba.
Kuna baadhi ya mabao ambayo yakifungwa unaweza ukasema ni jepesi, lakini mwisho wa siku mabao huwa yanakwenda kwa credit ya watu wawili, mfungaji ama yule aliyofungwa. Kwa mfano kama Soa, pamoja na kwamba linaweza likaonekana ni bao jepesi, lakini lazima atapongezwa kwa usharp aliokuwa nao katika eneo lile. Mtu mwingine angeweza kukosa. Tumeshuhudia mastraika wengi tu wakikosa magoli ya jinsi ile, lakini yeye alijaribu kukaa bumper to bumper na akafanya alichoweza kukifanya. Ni bahati mbaya sasa kwa upande wa Diarra kidogo ndo maswali yanakuwa mengi. Ukiangalia ule mpira kwa namna moja ama nyingine unashindwa kuamini kwamba ilikuwa ni makosa ya defense. Kuna namna hisia zako zinakutuma uamini kwamba yale ilikuwa ni makosa binafsi.